Vipi?
Safi za kwako?
Fresh fresh. Yeah. Vipi maandalizi ya show kiupande wako, uliandaa vipi? Utamani kitu gani ambacho kifanya siku ya leo?
Namshukuru Mungu kila kitu kimeenda vizuri. Unajua toka nianze mziki ndo show zangu za kwanza ambao kwanza nilifanya Dodoma, Maisha Club ya Dodoma, na sasa hivi nimefanya hapa, na ni tour zangu ambazo nitakuwa nazifanya mara kwa mara. As in nimeanza mimi kama mimi, kwa hiyo na nashukuru Mungu Dodoma ilikuwa vizuri na hata hapa pia maandalizi yake vizuri, taratibu tunaanza kwenda. Yes.
Tafsiri ya show ni kwamba sasa hivi Queendarleen yuko serious, itakuja back to back na nini au ni vipi?
Ni mifumo tu ya kazi. Unajua mwanzoni tulikuwa tunasubiria sana kwamba tufanye show ile lazima uitwe na mapromoters na vitu vingine kama hivyo, lakini kwamba kuna vitu sasa utakapokuwa mpaka wapate kupitia promoters, watengeneze show wenyewe kupitia watu ambao wako nao karibu, kwa sababu kila unachokifanya kikienda vizuri katika jamii, basi hata utakapofanya pia watakusupport pia. Yeah.
Vipi na Muogo kwa upande wako unaizungumziaje toka imepokelewa mpaka sasa hivi, performance kwa show ambazo umefanya nazo?
Muogo kikweli ni nyimbo ambayo inapendwa sana na wanaume. Yani, alafu sikutegemea mi huwaga ni nyimbo zangu nyingi natengeneza kwa ajili ya wanawake. Ukiangalia kama ile Nitakufilisi, Muogo hii ni jinsi yani wanawake tu, lakini Muogo imepokelewa sana na wanaume sana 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 sana. Si Dar es Salaam, si mikoani, wanaume wameipokea vizuri sana. Yes, kwa hiyo ita perform vizuri, wataona show kali, hawatojuta kufika katika show yangu.
Queendarleen, kidogo nje ya, unaweza ukaja na collab ambayo ukahusisha msanii ambaye yuko nje ya WCB?
Of course zipo. Yeah.
Ulijisikia kukosa ile moment ya Diamond pamoja na baba yako kwenye interview moja wakamaliza kaisha, una kipi cha kuzungumzia juu ya hilo?
Kuto kuwepo mimi ama mimi ningekuwepo, hakuna chochote kingebadilika. Kama vile kilivyokuwa ndivyo hivyo imekuwa. Ni kikubwa kwamba wamekutana, kila mtu ameongea jambo lake kutoka moyoni ndani ya nafsi yake, kwa kila kitu kimeenda vizuri. Mimi nafurahi kwa sababu kulikuwa nyuma kila mtu anaongea anachokijua yeye. Mimi nilikuwa na uwezo wa kukisema, mtu akiniuliza kuhusu mzee mimi naongea, lakini Diamond hakuwahi kuongea. Kwa hiyo kaongea, mzee pia naye amekutana, wameongea, wamemaliza tofauti. Nafikiri hata jamii pia itakuwa inatuchukulia kwa picha nyingine tena tofauti.
Confidence ile ambayo alikuwa nayo mzee mbele ya Diamondplatnumz, wewe ulitarajia before?
Au mzee yuko hivyo yani. Mzee yuko hivyo. Yani mzee Abdul yuko hivyo. Yani vile unavyomuona ndio alivyo.
Na sasa hivi mipango ambayo iko chini chini, baada ya ile interview mambo yamekuwa sawa na nini, kuna kitu gani ambacho sasa hivi kinaendelea juu ya nyinyi pia na mzee?
Hivyo ni vitu vya kifamilia sasa. Ndugu yangu ikianza kukwambia kila kitu tatizo.
Okay, asante sana kwa interview, lakini pia show njema.
Nashukuru sana.